Nikukaribishe kwenye Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunayo topic na topic ya leo inasema ndoto tano, harufu ya kibali na neema kubwa ipo kwako. Unapoota ndoto hizi tano, jua harufu ya kibali na neema ipo kwako. Ndoto ni sauti halisi ya Mungu, ni sauti halisi ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, lakini pia Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, lakini pia soma Habakuk sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ndoto ya kwanza, unaota upo na furaha. Kuota upo na furaha ni ishara na muda wa kuwa neema na harufu ya baraka ipo kwenye maisha yako ndotoni. Kwa hiyo roho yako inapofurahi, jua mwili wako basi utapokea ile furaha. Lakini cha pili, unaota unapata zawadi ya thamani. Zawadi ya thamani pia ni ishara ya kibali na harufu nzuri ya neema ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu zawadi ni kitu cha kufurahisha. Kwa hiyo maisha yako yatafurahi. Tatu, unaota upo nje ya nchi na una furaha. Kuota upo nje ya nchi na una furaha pia ni ishara kwamba utafika mbali, utavuka mipaka, lakini pia utakuwa na kibali cha hali ya juu. Lakini kitu cha nne, unaota upo na watu wakuu duniani. Kuota una watu wakuu duniani, watu waliofanikiwa, labda manabii, labda wafanya biashara, labda maraisi, labda viongozi. Ina maana ni ishara kwamba nguvu na kibali kipo kwenye maisha yako. Tano na mwisho, unaota unapanda ndege au unaendesha ndege. Ina maana utafika mbali, utavuka mipaka na utafanya mambo makubwa. Hizo ni ishara. Kama ni mmoja wa uliotokewa na ndoto hii, usiache kutujulisha kupitia message, lakini pia na kuweza kutueleza ndoto yako, na kupa uhakika Roho Mtakatifu ataniongoza na nitaweza kukusaidia. Nawapenda. Thank you for watching.